Planta media.
Wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Diamond Platnumz ilizua msukosuko sana baada tu ya yeye kuonekana au kutoa video ambayo alionekana yeye na mwanamitindo mkubwa sana hapa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto, katika kibao chake kilichokuwa kinatamba sana kinachoenda kwa jina la Salome. Diamond alionekana na ukaribu mkubwa sana, sio tu kwenye ile video bali kwenye picha mbalimbali zilizokuwa zinasambaa za kijamii zikimuonyesha yeye akiwa na ukaribu mkubwa sana na Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz hakuwahi kusema yeye na Hamisa Mobetto walikuwa kwenye mahusiano yoyote, wala Hamisa Mobetto hakuwahi kukiri yeye na Diamond Platnumz walishawahi kuwa kwenye mahusiano yoyote, mpaka pale ambapo Hamisa Mobetto alionekana mjamzito na watu wengi wakidai kwamba mimba hiyo inasemekana kuwa ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikanusha vikali hizo tuhuma za kudai kwamba hiyo mimba ya Hamisa Mobetto ni mimba yake, japokuwa Hamisa Mobetto alionekana radhi kabisa kwamba hiyo mimba ni ya aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz alikanusha kwenye interview, kwenye posti nyingi sana, alikataa kuwa yeye na Hamisa Mobetto hawakuwahi kuwa wapenzi na hiyo mimba ya Hamisa Mobetto siyo mimba yake. Lakini mnamo tu baada ya miezi 2 Hamisa Mobetto kuweza kujifungua na zikatokea skendo mbalimbali ya mama yake Diamond Platnumz na ndugu zake Diamond Platnumz kuonekana hospitali pale tu Hamisa Mobetto alipojifungua. Hii ikasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ana uhusiano mkubwa sana na mtoto huyo anaenda kuzaliwa na Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz bado alikanusha tuhuma hizo na kusema kwamba yeye hakuwahi kumwambia mama yake au hakuwahi kumwambia dada yake haende kwenye siku hiyo ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anajifungua. Diamond Platnumz alidai kwamba mama yake, namzungumzia Mama Dangote, alikuwa na urafiki mkubwa sana na Hamisa Mobetto. Labda hiyo ndio kwa sababu ya yeye kwenda kumtembelea Hamisa Mobetto siku alipoenda kujifungua hospitali huko. Zari Hassan ambaye kwa sasa amefanywa interview huko South Africa na kukiri kwamba yeye kwa muda mrefu sana hakutambua na wala hakujua kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano mengine nje ya yeye na Diamond Platnumz kuwa wapenzi, lakini Diamond Platnumz alianzisha mahusiano mengine nje na kumpa mwanamke huyo aliyokuwa naye mahusiano mimba. Zari anadai kwamba Diamond hakuwahi kumwambia kwamba yeye alishawahi kuchepuka na Hamisa Mobetto mpaka pale ambapo Hamisa Mobetto alipoenda kujifungua huyu mtoto wake wa kiume, namzungumzia Dylan. Zari aliweka wazi kwamba yeye hakuwahi kuambiwa chochote na Diamond, na mara nyingi alipokuwa akimhoji Diamond kwa nini skendo zinasikika kwamba yeye ndo baba mtoto wa Hamisa Mobetto, Diamond alikanusha vikali kwa kudai kwamba yeye Hamisa Mobetto walikutana tu kwenye shooting ya video ya nyimbo ya Salome ambayo ilipata jina kubwa sana na kutamba ndani na nje ya Tanzania. Kadri siku zilivyoenda, Diamond Platnumz alikuja kukiri mwenyewe kupitia mitandaoni na kupitia interview mbalimbali alizofanyiwa baada ya Hamisa Mobetto kuvujisha picha mbalimbali zikimuonyesha yeye akiwa kitandani chumbani kwake Diamond Platnumz, nazungumzia Madale, akiposti picha kwamba alikuwa na Diamond Platnumz. Zilianza picha nyingi za mikono, zikaja za sura, ambayo hii ikaashiria kabisa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto walishawahi kuwa na mahusiano. Vilevile Diamond Platnumz akashindwa kuzuia tena hisia zake za kudanganya. Diamond Platnumz ikabidi akiri kwamba yeye na Hamisa Mobetto walishawahi kuwa kwenye mapenzi na mahusiano, na hata hiyo mimba ya Hamisa Mobetto ilikuwa ni mimba yake. Ila Diamond Platnumz alikiri kwamba yeye alifanya hii kitu iwe siri ili Watanzania wasijue, lakini Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yeye na Hamisa Mobetto wote walishakubaliana kuhusu hili swala la huyu mtoto, na kwamba yeye alikanusha tuhuma za kwamba alimkataa mtoto huyu mbele ya Hamisa Mobetto. Diamond alidai yeye na Hamisa Mobetto walishapanga na alishamwambia kwamba Hamisa Mobetto, nitamhudumia huyu mtoto kisiri, lakini sitaki Watanzania au dunia ijue kwamba huyu mtoto ni wa kwangu mpaka muda mwenyewe mfasaha utapofika. Hamisa Mobetto alionekana kukiuka au sheria ambayo yeye na Diamond Platnumz waliweka kuficha siri ya huyo mtoto. Hamisa alidai kwamba kuonekana kwa Diamond Platnumz kumkana mtoto mitandaoni au kwenye interview mbalimbali kulimuumiza sana na kukamfanya yeye aliweke wazi ili jambo kwamba yeye na Diamond Platnumz walibahatika kupata mtoto huyo wa kiume na walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Diamond Platnumz kupitia interview ambayo alikiri kwamba yeye na Hamisa Mobetto walishawahi kuwa na mahusiano, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yeye na Hamisa Mobetto walishawahi kuwa na mahusiano ya muda mrefu sana. Diamond alisema yeye na Hamisa walishawahi kuwa kwenye mahusiano tangia ya Diamond Platnumz enzi hizo anatoka na Wema Sepetu Miss Tanzania 2006. Diamond aliweka wazi kwamba yeye na Hamisa Mobetto walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, lakini hakuyaweka wazi. Mara nyingi Hamisa Mobetto alikuwa kama mchepuko wa Diamond katika kila uhusiano ambao Diamond Platnumz aliweka kuingia. Diamond Platnumz alisema kwamba yeye alivyokuwa na Wema Sepetu, Hamisa Mobetto pia alikuwepo kama mchepuko. Hata alivyokuja kuwa na Zari, Hamisa Mobetto akarudi tena kuwa kama mchepuko. Tusisahau kwamba Hamisa Mobetto tayari ni mama wa mtoto wa kike ambaye amezaa na mtu mkubwa sana hapa Tanzania, tunamzungumzia Majizo. Hamisa Mobetto inasemekana tu baada tu hata kuzaa huyo mtoto na Majizo bado alikuwa na mahusiano na mwanamuziki huyu kutoka Tanzania Nasib Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz. Hivyo basi Zari alikanusha vikali kwamba yeye alishawahi kuambiwa mambo yoyote au mahusiano yaliyotokea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Zari anadai kwamba mama mkwe wake, mawifi zake pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz alimwekea siri na kumficha kuhusu jambo la yeye Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto. Zari anadai paka za Hamisa Mobetto anaelekea kujifungua alikuwa bado hajajua ukweli. Zari anadai kwamba ni siku chache tu kabla Diamond kwenda wazi kwenye interview kukiri kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake, ndipo Zari aliweza kupashwa na Diamond Platnumz kwamba yeye alishakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, alishakuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Zari alionekana kuto kupenda ili swala, lakini ilimbidi avumilie kwa kutunza ndoa au kutunza heshima yake yeye na watoto wake hao wawili. Zari alitusanua kwamba alivyoona mambo yanaendelea kuzidi kati ya Diamond Platnumz na wanawake mbalimbali. Nizungumzie na ile picha ambayo ilizua mtafaruku mpaka akaja kuachana Zari Hassan na Diamond Platnumz, ni kuhusu zile picha zilizokuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz na ex wake, namzungumzia Wema Sepetu Miss Tanzania 2006. Tukumbuke kwamba Wema Sepetu na Diamond Platnumz walishawahi kuwa na mahusiano ya karibu sana kimapenzi kabla tu ya Diamond Platnumz kuwa na Zari Hassan. Baada ya Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu ndipo aliweza kutoka na mpenzi wake huyu mpya Zarina Hassan. Ndo Diamond Platnumz hakuweka wazi kwamba yeye na Wema Sepetu waliweza kurudiana kimapenzi baada tu ya kuwa na Zari, ila Diamond Platnumz alionekana na ukaribu mkubwa sana na mwanadada huyu Wema Sepetu. Alright, hizi ndizo zilizokiki ndani na nje ya Tanzania mwezi huu wa saba na zinaendelea kukiki na kutawala katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Zari akiendelea kureveal mambo mbalimbali na sababu mbalimbali zilizomfanya yeye aweze kuachana Diamond Platnumz na sababu zinazoendelea kumfanya yeye aweze kustand strong na kumove on kama mwanamke ambaye anajiamini. Tusisahau kwamba Zari na mpenzi wake mpya kabisa kutoka South Africa. Vile vile Zari ni mama wa watoto watano na hatimaye siku ya jana inavyosemekana Zari Hassan aliweza kuvalishwa pete ya ndoa na mpenzi wake huyo wa South Africa. Basi tunakuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Planta Media ili uweze kuwa kwanza kupata vyote vinavyoendelea kukiki ndani na nje ya Tanzania. Vile vile usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii kupitia Instagram na Facebook at Planta Media. Till next. Okay, wiki zinasonga, mambo yanasonga, lakini bado tuko na Zari na Wasafi Festival. Zari bado anaendelea kukick na kumake headline sana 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 sana, especially kwenye mitandao hii ya kijamii na kupitia interview mbalimbali ambazo Zari aliweza kuzifanya huko South Africa, Afrika Kusini. Zari ameweka wazi mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea yeye na Diamond Platnumz wakapata kuachana. Na maanisha Diamond Platnumz ni mpenzi wake Zari wa zamani ambaye walibahatika kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Zari ambaye kwa sasa ni mwanamama, vile vile ni mfanyabiashara anayefanya biashara zake huko South Africa, hususan kazi zake mwenyewe binafsi. Zari alitusanua kwamba yeye na Diamond Platnumz waliweza kuachana mnamo mwezi wa pili mwaka 2017 kama sio 2016 hivi. Zari aliweka live kwenye Instagram post yake, akaweka picha ya ua jeusi linaloashiria kwamba yeye mapenzi yake na mpenzi wake yamekwisha. Zilianza fununu za chini chini kwamba Zari na Diamond Platnumz wameweza kuachana, lakini hatimaye Zari baada ya mambo yote, tafrani zote, Zari aliweza kumwaga mchele na akaweka wazi kwamba yeye na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz wameachana. Sababu kuu ambayo watu wengi sana tuko tunajua ya Zari kuweza kuachana na Diamond Platnumz ni kuhusu Wema Sepetu. Zari alidai katika interview moja aliyoifanya huko London kwamba yeye na Diamond Platnumz waliweza kuachana kwa sababu ya Wema Sepetu. Alisema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume ambaye Bado hajaacha kushawishika na mambo mbalimbali ya kijamaa au naweza kusema ya kiujana hivi. Diamond Platnumz, kama tunavyojua, Diamond ni mdogo zaidi kwa Zari. Diamond alionekana akiwa na ukaribu mkubwa sana na ex wake Wema Sepetu ambaye alishawahi kuwa Miss Tanzania 2016. Zari alidai kwamba yeye akiwa South Africa aliona hizo picha zinazosambaa mtandaoni kati ya mpenzi wake na Wema Sepetu ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania 2006. Zari alidai alimuuliza mpenzi wake Diamond Platnumz kuhusu hizo picha, lakini Diamond Platnumz alikanusha na kusema kwamba yeye Wema Sepetu ni rafiki yake tu na hawana mahusiano yoyote. Zari alisema kwamba ili kitu alikinyamazia, lakini kilimuuma sana, ikawa ndo sababu nyingine ya kuweza kukumbushia na ile pigo aliyopigwa kuhusu yeye mpenzi wake kutoka na aliyekuwa mwanamitindo hapa Tanzania Hamisa Mobetto. Zari alisema aliunganisha matukio yote akaona kwamba huyu mwanaume hamfai, ndipo alipoanza kuona kwamba ni vizuri tu wakaweza kuachana, kila mtu akawa free kufanya mambo yake. Zari na Diamond Platnumz ambao walibahatika kuzaa watoto wawili, namzungumzia Tiffah, Princess Tiffah na Prince Nillan, ambao Tiffah alikuwa mtoto wake wa kwanza na Nillan alikuwa mtoto wake wa pili. Tunakumbuka kabisa kwamba Diamond hakuwahi kuwa na watoto kabla ya kuzaa na Zari Hassan. Diamond alibahatika kabisa kwa mara ya kwanza kupata watoto kwa mpenzi wake huyu Zari Hassan ambaye alimzalia watoto hao. Time shout out.